Dotto, wewe umenizulumu hela zangu nyingi. Mimi kukudhulumu milioni 1 unapigia simu watu nimekudhulumu.
Isa, mimi sina hela, maisha yangu najitafuta.
Tuheshimiane bwana. Ah, sasa wewe umenidhulumu hela zangu ngapi?
Mimi naweza kukudhulumu wewe. Hizo si ndo hela zangu unazoambia wateja huyu ni kijana wangu. Mtu akija hapa, mtu akija hapa uone kunikopesha Isa.
Hela zangu acha za kukopesha Twende tu haki zile za kukopesha maana Isa ananunua hii gari umenunua bei gani nimekuongezea?
Magari nanunua kwa hela yangu hapa.
Umenilipa.
Nimekupa hela yako yote Isa, milioni 20 ngapi?
Umenilipa.
Nimekupa yote.
Acha mambo yako wewe.
Acha wewe, acha lomba. Sasa unajua kuvaa laba za Wachaga hizo unakuwa jeuri. Hizi si laba za Wachaga hizi.
Hizi hapa si nani?
Si za Wachaga.
Wewe, hebu shika kamera, shika.
25.
Ni
Shika, shika, hebu muone. Jamani, angalia.
endelea tu, hizi laba za Wachaga Isa.
Wewe upo hadi uwezi Dotto.
Acha hizo laba gani hizi?
Hebu siongee, hebu angalia. Hewa wewe.
Laba inaitwa nini?
Eti ipo unaonaje?
Yaani nini?
Eh, ni New Balance.
Yaani nini?
Ili ubalance.
Eti New Balance, sasa si laba za shamba hizi. Wewe angalia Wachaga wote wanaofungwa mabarua mitumba ndo laba zao. Tandale, Sinza, Mwenge. Vipi bwana?
Kaitoa wapi hiyo?
Mimi nitavaa laba hiyo wakati mimi downtown. Mimi sio akuja Isa, siwezi kuvaa laba kama hiyo. Mimi mtu anafanyia mazoezi nimempa msanii. Wewe tajiri umekuja na ofisini kwako unang'aa tangu asubuhi.
Eh.
Unalinga kabisa unanyata, umeenda kula kuku kule unanyata. Mimi nikamwangalia kwa tunaenda kuletea na nyata hivi. Sasa laba gani? Nenda kaangalia sasa hivi Mwenge watu walivyozifua ziko juani.
Ah.
Wanauza 12 12, umekosa 11 unaondoka. Unanunua hivi 12,000 11.
Kumbe za Mwenge.
Nenda Mwenge barabarani, zinapigwa na jua na hadi zinabadilika rangi juu. Mchaga kainama anasugua hivi.
Yeza kutokea.
Sio kama nakusemeni Wachaga ndo maisha yenu.
Oh, alafu yeza kutokea.
Yeye ndo anatokea. Tangu saa 12 kwa ofisini. Mbona unakuwa unaonewa? Sogea hivi kwanza kidogo unamziba msanii mwenzio. Haya, hebu ongea basi. Maana sio nakuonekana Saibogi mimi sitaki bwana. Bwana. Ah, acha kulia.
Dogo Ruge vipi?
Ah, wewe ukipata hela utujali wewe. Una hasira sana bwana. Mimi nakukubali.
Ah, bwana
Eh bwana, na lebo nyingi huko sana nililia, shampa chips hadi kamaliza sana. Sio anataka nini?
Mara zote mara zote kushukuru kwa wasanii. Nadhani Ruge tushapiga naye story na baadaye tena tutazungumza naye.
Eh. Leo tulikuwa tunamtambulisha huyu msanii wa kike, wewe tayari.
Okay.
Basi akiona wanahabari anakaa nyuma chozi linamtoka.
Bwana, mimi naitwa Laga Boy, jina la kisanii.
Ana hasira za kutaka
Bwana, naomba support yenu.
Eh, hivyo ndo kiume sasa. Hayo ndo mambo.
Labda niweze kuimba kidogo.
Wewe imba sasa, mimi nakupa fursa, wewe imba tu, Mungu atakupokea.
Ya mziki kipaji changu mi tamkisema nini siwezi acha ise, kwa sababu hii ndoto yangu aise, lazima nitapambania hadi uzee.
Kumbe unajua.
Nilipenda tangu mdogo, ila mpaka sasa mimi nashukuru kufika huku Bongo.
Sasa.
Watu waweza sema mimi ni muongo, ni muongo.
Sasa.
Bana, Dotto, tutapiga story na kila mmoja.
Mistari kumbe unaijua. Eh. Kwa tumalize wewe.
Kwa hii interview kwanza ishie hapa, alafu tuendelee na Baraka tena.
Umeona sasa umefurahi? Eh, we kaza. Yaani ukiingia kwenye media, omba support. Eh, bado niko na matajiri zangu leo wamekuja kunungisha gari asubuhi tu.
Basi tulia Dotto, umeanza.
Huyu mimi ndo namfanya anapata riziki. Wewe kaka Keisa Morogoro, niangalie vizuri Hoseni. Huyu mdogo wako ndo namfanya anapata riziki. Unaona? Hawa wamekuja kwa sababu yangu. Wananiangalia mtandaoni wanachukua Mazda hizi tatu. Cheke anapocheka, lakini ana roho mbaya mchoyo. Ana mabanda anajenga, anamwambiaje nina milioni 50 nipe banda. Ananiambiaje ujue? Wewe una akili. Huyu kweli ana akili wa kujibu hivi.
Banda la nini?
Mimi naona mabanda nyumba utajenga wewe bwana. Nyumba bwana. Ah, nimechukua fomu bwana, unasikia watu. Nimechukua fomu unaona?
Fomu gani?
Bwana.
Wewe wameniuliza bwana, kachukua fomu kaza wewe kachanganyikiwa.
Eh, ya bunge. Eh, si ndugu zangu hawa bwana. Eh.
Mimi mwenyewe simpi kula.
Bwana, labda nikwambieni, ngoja labda nikwambieni, nyie si mashahidi.
Eh bwana, mimi mwenyewe simpi kula.
Na hapa si unaona ile eneo. Ninapochukua tu ubunge, hapa nalima matikiti. Eh, naweka matikiti kule kanisani kule naweka msadi, unanielewa? Yaani hiyo kuweni nayo akilini. Nimuonyeshe tu kama nguvu za dola. Nalima matikiti na maparachichi hapa. Eh. Atajuta kuzaliwa. Halo. Kaja kuomba laba mdogo wangu. Naambia hizi laba za msanii. Oh, sijui nini, kaambia msanii mnamsema, angalia malaba.
Mtoto mimi naweza kwa malaba bwana wewe.
Angalia malaba. Sasa umekuja kufanya nini?
Ah, mimi kuja kusalimia ndugu yangu.
Usalimie hujaniona asubuhi. Eh, mdogo wake Masanja mkandamizaji. Naambia jiunge na brother kwenye kilimo.
Ah, mimi nalima na kuuza magari.
Eh. Akipata hela kukimbilia mazahabu unamwona?
Mgaya Motors.
Mnyakyusa huyu. Ukimwona mtu kavaa dhahabu jua Mnyakyusa.
Eh bwana, nimekuja kumtembelea kakangu kidogo nyumbani.
Ana lolote kaniambia sio mna nini usiku anasemaga nini ile pati nini?
Nini?
Usiku kwenye majumba yenu wa starehe mnasemaga nini? Kuna House party.
House party.
Kaja kuomba ili iende kwenye house party. Nikamwambia msanii. Ewa kumbe mjomba unajua house party.
House party.
Eh, huyu si bado miaka 18.
Oh, hem tuondoke, tuondoke bwana.